Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Twende sambamba, maana kile kilichosemwa na kilihisiwa kutokea, watu wengi walichukulia ni easy, watu wengi walichukulia labda ni maneno tu, lakini yes, now inaenda kufahamika ukweli kabisa. Nguvu ya Harmonize, nguvu ya Konde Music Worldwide pamoja na Afrika Mashariki inaenda kuonekana ndani ya UK, London na maeneo tofauti tofauti ya bara la Ulaya. Hii ni kutokana na konseti kubwa sana ambayo imeandaliwa na hawa jamaa, lakini wakishirikiana na Harmonize, huku akitakiwa kusogeza marafiki zake kutoka Afrika ya Mashariki. Jioni hii kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameshare moja kati ya tangazo ambalo yeye mwenyewe amezungumza na kuweka wazi kwamba anakuja rasmi ama anaenda rasmi Outernet London na UK tarehe 20 mwezi wa 5. Imekuwaje? Posta inasomeka hivi: Big Coach present East Meets West Africa Concert Harmonize and Friends Saturday 20th May Outernet London in UK, ikimaanisha kwamba mashariki inakutana na magharibi, yani ni aina ya concert ambayo anasema watu wa mashariki wanakutana na watu wa magharibi. Harmonize pamoja na marafiki zake itakuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 20 mwezi wa 5 kule London, Uingereza. Na Harmonize mwenyewe ameandika hapa caption ambayo inaeleza wazi kabisa juu ya show hii huko Uingereza. Ikumbukwe si mara ya kwanza kwa Harmonize kufanya show nje ya bara la Afrika, basically Ulaya na Amerika. Amesema London, let's do this. Afu akaweka elephant akajitag mwenyewe, alafu alama ya single boy kaiweka pale, anasema to the world 20th May, tickets available and live, hit the link on my biography. Harmonize, big love to the biggest coach. Kamtagi hapo jamaa anasema your love for the East African music, it's so special. We're gonna show you how big we are. Yo, I'm bringing all my best friends in one night. Tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2023 Uingereza. Hii inamaanisha kwamba alichokiandika anasema London, twende tukafanye hili tarehe 20 ya mwezi wa 5, Tembo atakuja hapo. Tickets zinapatikana tayari kwenye biography yangu, na Harmonize analeta marafiki zake huko. Anasema upendo huu mkubwa uende kwa Big Coach ambaye hawa ni ndo waandaaji wa hii show. Anasema upendo wako juu ya mziki wetu wa Afrika Mashariki ni wa kipekee sana. Tunakuja kukuonyesha uwezo na ukubwa kwamba ni kwa namna gani tuna uwezo ni wakubwa sasa sisi Afrika Mashariki. Akasema jamani, naleta marafiki zangu wote katika usiku mmoja. Hiyo ni maandishi yaliyosomeka kupitia post aliyoiweka Harmonize. Hakuishia hapo, mwisho pia ilieleza zaidi kwenye bango kubwa kabisa, ambao hii ndo posta rasmi iliyoachiwa na hao ambao wanajiita the biggest coach. Wao wanasema Harmonize and Friends kutoka Tanzania. Afu huyo ndiye ambaye ni main performer kwa siku hiyo Harmonize. Sasa yao friends ama marafiki wengine atakaoenda nao kuna Benso na Mvil kutoka Kenya, lakini kuna marafiki wa Harmonize kutoka Tanzania, kuna Mario kutoka Tanzania, Spice Diana kutoka Kenya, Skales, Young Skales tunamfahamu ni kutoka Nigeria kule, atakuwa naye. Bruce Melodies tunamfahamu huyu ni mmoja kati ya wasanii waliompokea Rwanda Harmonize. Kuna Ibra tunafahamu ni kutoka Tanzania pale Konde Music Worldwide. Khaligraph Jones kutoka Kenya na yeye atashiriki katika concert hiyo. Utakuja kugundua ni kwa kiasi gani ame bring on marafiki kibao. Lakini nasema kuna Bongo DJs ambao watakuwa wana present DJ set from Uncle Vini huyo wa huko maeneo ambayo yametajwa hapa South Africa. Kuna DJ Shinski kutoka Kenya, alafu kuna Iphone DJ I think kutoka Jamaica. Na hawa itakuwa wote katika usiku mmoja tarehe 20 ya mwezi wa 5 kule kule Alternate London UK. Na amesema hii ni moja kati ya part ambayo itakuwa ni kubwa zaidi kwa sababu kutakuwa na official rugby after party, kwamba baada ya show hii sasa kutakuwa na mchezo ule wa rugby ambao watakaobahatika kuwepo ukumbini siku hiyo basi watashuhudia. Hii ni biggest announcement kama ambavyo aliahidi Harmonize kwamba tarehe 31 basi atatangaza tangazo kubwa zaidi kutokana na show zake ambazo anakaribia kufanya hivi karibuni. Tukumbuke tu juzi kati hapa alitangaza kwamba atakuwa na Single Again Tour ambayo hii ameita Single Again World Tour, kwamba atatembelea karibia mabara yote ya dunia, lakini baadhi ya maeneo, kwa sababu huwezi ukasema utamaliza nchi zote duniani kwa wimbo mmoja, ni kitu ambacho ni kigumu kabisa. Yes, anaweza kaita Single Again akaperform nyimbo zingine, lakini Single Again ni moja kati ya nyimbo ambayo imempa mafanikio makubwa sana kwa mwaka 2023 na nimemtangaza katika maeneo mengi zaidi. So hata anapoenda kwenda kufanya show hizi nje ni rahisi zaidi kwa sababu ameshajitangaza na kujulikana vema zaidi. Binafsi sisi kama Hatua TV tunaungana na wapenda maendeleo wote, marafiki zake wote waliotajwa hapa. Tumemwona Marioo kutoka Tanzania, lakini pia tumemwona Ibra kutoka Tanzania. Hawa ndo ambao amewachagua Harmonize kwenda naye, lakini kutoka Kenya kuna Benson and Anvil, lakini kuna Spice Diana pia ametajwa hapa kutoka UG, yes, I'm sorry. Lakini pia kuna Bruce Melodies Rwanda pale, kuna Khaligraph Jones kutoka Kenya, lakini pia na baadhi ya DJs kutoka South Africa, Kenya pamoja na Jamaica watakuwepo kukinukisha maeneo husika ambayo yatafanyika hiyo show. So ni moja kati ya show kubwa na ya kihistoria kwa Harmonize kwa sababu haendi kuperform yeye mwenyewe. If you hate Harmonize, but go and enjoy the show of Khaligraph Jones, enjoy the show of Marioo, enjoy the show of Spice Diana, enjoy the shows of other artists, Bruce Melodies na watu wengine ambao watakuwepo. Hii itamsaidia zaidi kujitangaza hata yeye mwenyewe kwa sababu watu watakao pull up kwenye show si wale wanaoenda kumuona Harmonize peke yake. Ikumbukwe Khaligraph Jones ana mashabiki zake katika bara la Ulaya na pia ana watu ambao watapenda kwenda kuisupport Kenya, kwa wataenda kwa ajili ya kuwapa shove na kuwapa nguvu Wakenya wenzao. Bado wapo Bruce Melodies wa Ghana, watu kutoka Rwanda watakuwepo na wao watataka kumpa support msanii wao. Bado kuna wasanii, kuna msanii kutoka Uganda, vivyo hivyo walioko huko watakuja. Tanzania the same applies. So ni moja kati ya show ambayo tunamtakia kila la heri, mafanikio, na iwe ni show ambayo kiuhakika hata yeye mwenyewe aseme yes, I made it by the way. Yes, tumtakie kila la heri na Mungu amjalie. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo chini nasi tutajibu moja kwa moja. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe na kutana notification, lakini pia kutufollow katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Hatua TV. Ciao.